Lakini tukirudi katika maandalizi yetu, tumejiandaa vizuri kuwakabili Singida. Tunajua Singida ni timu aina gani, tunajua ubora wao, tunajua na wachezaji wazuri na benchi la ufundi zuri. Lakini kubwa, sisi tumefanya maandalizi mazuri toka tumerejea kutoka Dar es Salaam. Mimi naamini vijana wako katika hali nzuri, wana uwezo wa kupambana kesho ili kupata alama tatu. Kubwa, vijana wanatambua nafasi ambayo tupo, tunapambana ili tutoke chini tulipo. Lakini kubwa, mimi nasema vijana wako katika hali nzuri kabisa, hatuna majeruhi hata mmoja. Mimi naamini kesho vijana wanasubiri tu muda ili wapambane ili wapate alama tatu. Mimi nasema bado tuna nafasi, tuna michezo mingi nyumbani. Nadhani michezo ambayo tumepoteza nyumbani ni michezo miwili ya awali kabisa ya ligi na michezo mikubwa, lakini michezo ya timu za kawaida zote hatujawahi kupoteza. Lakini kubwa, mimi naamini tumejiandaa vizuri na vijana wanatambua hilo. Mimi naamini kesho tu watu wa Ruangwa watuunge mkono, tunapambana ili tupate alama tatu.
Wachezaji kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Singida Black Stars. Nishukuru benchi la ufundi, wamefanya kazi yao vizuri, wametuandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Kwa upande wetu sisi wachezaji tumepokea maelekezo na mafunzo mazuri kutoka kwa walimu wetu. Kikubwa Mwenyezi Mungu atujalie tu afya na uzima, kesho tuamke salama, tuhakikishe kwamba tunayatimiza yale yote ambayo walimu wetu wametuelekeza katika mchezo wa kesho. Kwa sisi ni ngumu kulingana na mazingira ya ligi na ugumu wa ligi jinsi ulivyo. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, walimu wetu wamejitahidi kadiri wawezavyo kuhakikisha kwamba pamoja na ugumu uliopo kati tunapokutana na Singida Black Stars, walimu wamefanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo imebakia ni sisi tu wachezaji kuhakikisha kwamba tunayafanya na kuyatimiza yale ambayo wametuagiza. Sisi tunaamini kila kitu ni wakati. Ni kweli tumekuwa hatuna matokeo mazuri katika uwanja wetu wa nyumbani, lakini tunafanya vizuri pia hata katika uwanja wa ugenini. Lakini pia hata hapa kwetu katika uwanja wetu wa Majaliwa Stadium, si kwamba tumefanya vibaya sana, lakini mimi naamini mchezo wa kesho ni wakati wetu sisi wa kuanza kupata matokeo katika uwanja wetu wa nyumbani.
Sasa morali ya wachezaji kwa ujumla.
Mungu, morali iko kubwa, morali iko juu, kuhakikisha kwamba na sisi tunatoka katika nafasi tuliyopo ili kuweza kusogea juu ili tupate ile confidence ya kuendelea kufanya vizuri katika michezo inayofuata. Kwa hiyo hilo pia sisi kama upande wa wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ushindi katika mchezo wa kesho ili